Yes, that is the storybook of the Moses in the Holy Bible. So sikiliza kwa makini sana historia ya Musa huko Misri hadi kufa kwake. Uko nami mtumishi wa Mungu Preacher Timothy Raphael. Come to the story. Na kama ni mgeni sana kwenye channel, bonyeza kitu vya chekundu, yani subscribe, kisha alama ya kengele. Mungu akubariki sana. Twende kujifunza pamoja. Kipindi Musa amezaliwa huko Misri, mama yake aliamua kumficha ndani ya kisafina kwa kuwa watu walikuwa wanauawa watoto wa kiume kule Misri. Kwa jukumu la mamake na Musa, aliamua kumweka Musa ndani ya kisafina. Kwa kuwa tayari alikuwa na binti yake mkubwa, kwa wakampeleka hadi huko mtoni ambako binti Farao huwa anaenda kuoga na binti wenzake. Binti Farao alipofika huko mtoni akiwa anaoga, waliona kisafina kikiwa kinaelea juu ya maji. Akaagiza wale wafanyakazi wake kwamba waende kuangalia ndani ya kisafina mle kuna nini. Kipindi wanaangalia tayari walimkuta kuna mtoto amelazwa ndani ya kisafina. Na dadake na Musa naye alihali akiwa anachungulia akaelewa kwamba kumbe amechukuliwa na binti Farao. Na baada ya kumpeleka kwenye nyumba ya kifalme, ikabidi binti Farao aweze kuagiza watu kwamba tutampata wapi mama kumwonyesha mtoto huyu. Kwa ambacho alikifanya, akamwagiza dadake na Musa kwamba aende amtafutie mama ambaye ataweza kumnyonyesha mtoto yule, ili hali akawa analipa. Kwa ndugu yake na Musa ambaye ni dada yake akaenda kumwita mama yake ili aweze kumnyonyesha Musa. Hakujua kwamba yeye ndio mama yake na Musa. Kwa aliendelea kumnyonyesha Musa ili hali akiwa analipwa. Na Musa aliendelea kukua ili hali yuko kwenye nyumba ya kifalme kama Mungu alivyokuwa anaendelea kumwandaa Musa. Na alikuwa baadaye akiwa anazunguka kama wa Misri wakawa wanampiga Mwebrania. Kwa kuwa tayari alikuwa ameshakuwa na kujua kwamba yeye ni Mwebrania, akampiga yule Misri hadi kumuua. Baadaye akawa amemhifadhi. Akiwa anaendelea tena kuzunguka, aliona Waebrania wakiwa wanapigana. Akawauliza, mbona mnapigana ninyi kwa ninyi? Baada ya kuona vile, mmoja akamjibu kwamba unataka kuniua mimi kama ulivyomuua yule Misri? Baada ya kusikia taarifa hizo, Musa akagundua kwamba kumbe taarifa ishafika kwa mfalme. Ikabidi Musa akimbie hadi jangwani. Akiwa jangwani akaona kichaka kinawaka moto ili hali hakiteketei. That is a storybook. Hii ni sehemu kabisa ya kwanza. Ungana nami sehemu ya pili ambayo inakuja soon. Bonyeza kitu vya chekundu, yani subscribe. Thanks.